Baada ya kuangazia ziara ya Rais William Ruto Kisii, wanahabari watatu wa Standard Media walishambuliwa Ijumaa Machi 24 walipokuwa wakisafiri kuelekea Kisumu. Ripota Michael Mute alieleza jinsi walivyokuwa wakisafiri kando ya barabara ya Kisii Kisumu kupitia msituni wakati kitu kilipopiga gari lao kwa kishindo kikubwa. Katika kiti cha mbele, mwenzake Mute Bram Bwire alipigwa kwenye mkono akiuguza majeraha madogo tu. Dereva wa gari hilo akiwa amechanganyikiwa na tukio hilo aliondoka kwa kasi kutoka eneo la tukio na kutoa taarifa katika kituo cha polisi kilichokuwa njiani. Mute na wenzake walifichua kuwa watu hao wasiojulikana waliwavamia madereva wengine wa magari katika njia hiyo walipokuwa wakisimulia kisa hicho. Nikinukuu, "Tulimwona dereva wa matatu ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya, sikio lake la kulia lilikuwa linavuja damu na alionekana kuhitaji matibabu ya haraka," alisema kwa The Standard. Maafisa wa polisi walitumwa eneo la tukio kutathmini na kuwasaidia madereva wengine wa magari waliokuwa wamesimama njiani kufuatia shambulizi hilo. Nia na utambulisho wa washambuliaji ulikuwa bado haujajulikana wakati wa kuchapishwa. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho mtandaoni likiweza kuchapisha hivi: Three Standard Media journalists were attacked on Friday, March 24 while in transit to Kisumu after covering President William Ruto's Kisii tour. Speaking to the Standard, Michael Mute, a reporter, recounted that they were driving through a forest area along the Kisii-Kisumu road when an object hit their vehicle with a heavy bang. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa juu ya habari zetu. Asanti kwa kutazama.